Asubuhi kunapokucha nipo hoi kitandani, mlala hoi, si unajua nipo hoi mashakani, mawazo yanaenda mbali, ni vipi siku nitaanza, napiga goti na sali, Mungu ndo kitu cha kwanza, sina cha kungoja, mipango na mikakati, nguo zangu kwa kabati, vikweli ninazo safi, maji kwenye jagi ni step wa kupiga mswaki, ili kinywa kisinuke, wateja uniga wataki, nikiwa memaliza kwanza mependeza safi, mwonekano wenye mvuto, si unajua dereva taxi, bila poteza muda nikazama kwenye ndinga na mziki wenye hisia venye umeanza kulindima, mafuta kidogo na krachi kwa mbali, na vile si unajua huwa ni safi ukiwahi. Ghafla nafunga breki baada ya kusimamishwa, alikuwa ni mzee wa makamo, sikuelewa alichomaanisha, maana aliposimama kusogea aliniita kwa ishara, nina maana kuongea. Sekunde moja namna gani nitaenda, mashaka ni lazima, nichowaza ni kutekwa, eti sio kesi, kwanza hii ni kazi yangu, na huenda ni abiria nikawa ni bahati yangu, acha nimfate, nitachokataa ni neno. Mzee shikamoo, alinijibu na sura imemjaa upendo, akanitazama, kijana unaonekana gari yako na ihendo, na pia nilichopenda gari yako ina mwendo. Wewe ni mpambanaji, usijesema huyu mzee ana maneno, maana vijana wengi mnachokosa ni malengo. Kuna dili na kupa, ukifika salama na mimi siri utaitunza. Usione watu wana pesa, nikupe siri za wakubwa, mara nyingi ujisacrifice kwenye dili za mavumba. Nikamtazama na sura imenijaa uoga, kaniambia kuna mzigo unatakiwa mitaa ya Roga, nikifikisha poa nitaanza kuvusha boda, kasisitiza sio hivi tu, nitaanza kukupa oda. Nikijicheki ndo kwanza watoto nataka ada, na mke wangu nyumba za kupanga nataka kukacha, sina mji, je nikifa watoto watarithi nini? Na hii kazi ya kubahatisha siku ikisha ni kunini? Nikaamua usinitanie mzee, kwanza twende kazi, cha msingi ni advance. Mzee hakulemba licho nikabidhi ni maski, gari nikewasha, mfukoni nina ramani, spidi za hatari uponi barabarani, hatua kwa hatua kama mwindaji na poli, na umakini unahitajika, sina midadi na mori kwenye dili kama hizi, maana kikubwa uelevu, na vile nimeidiwa tena ni mpunga mrefu, nikirudi nyumba kwa waifu tena ni nyumba kwetu, nachoomba ni kurudi poa tu na kuwa sefu. Mawazo yote hao mbishi nacheza na chaki, gari po katikati kwamba ukiteleza ni basi, ghafla napigwa mkono na sheria naifahamu, nilijua dili halali, sikufikiria ni haramu. Maafisa kabla yao walifoka kuhusu mwendo, kuna mama kajisemesha tumechoka na magendo, hapa mtu avuki na ni wengi ni wazushi, mzee ulinzi imara kama geti la Kayuki, buti likafunguliwa, I says kuamini, kumbe ndani kuna maiti, I says kuamini. Nakumbuka mzee hayupo kwenye gari, hebu vuta picha venye hatari, hapakuwa na namna, aliyekutwa na mzoga, mwili ulisisimka nikakutwa na uoga, cha kujibu sina, nikatoa macho kindezi, nikiomba kimoyo moyo kunitoa hapa Mwenyezi. Na ni miaka sasa tangu nianze tumikia kifungo, usione rahisi tunaotumikia ni fumbo, nimekonda na sijui mwili umesha, nimechoka na ni mada kesi, sina uhakika wa kutoka, nachowaza ni familia yangu. Je, mke wangu yupo salama na nilindia mwanangu? Je, mamangu ana hali gani baada ya hili? Nasikitisha na siku njema uaga alfajiri, sikupanga kuwa hivi, ni utafutaji wakubwa na vijana tukiwa mtani, mitaji huwa kasumba, wengine kwa waganga, wengine dili kama hizi. Kama unanisikia nikupe siri sahizi. Je, utakubali kuishi maisha duni? Je, utakubali kuwa chini kiuchumi? Utakubali kula ugali dagaa? Maisha mateso, najua hautokubali jamaa. Na kinachotuendesha ni pesa, mwisho tunakuja fedheshwa kwa presha, tunaenyeshwa bila msaada na mini bendera nusu mlingoti, wefunga ibada na mimi humu ndani kuna kila aina ya mateso, nimechoka na sio lazima kuwepo. Kuna jamaa amekufa tunamwona, wengine wanakufa kwa kuteswa, wengine wanakufa kwa magonjwa. Oh, Ghost afande amekuja. Story utaendelea nayo kesho hiyo.